Ambaye pia alishawahi kusikia sauti ya Mungu akawa anahisi ya binadamu ya babake, anaenda ambia hamna bwana, akaitwa. Sasa ndio hapa nimekipata tena kwa Mussa Chessa. Mussa Chessa alikuwa anaitwa na yeye akaanza kuzuia, haitaki kuisikia, lakini pia Mungu ni Mungu tu, anabaki pale pale.
Yes.
Kwa hiyo Mussa Chessa tumeweza kusikiliza kwa uzuri kabisa Mussa Chessa.
Naam. Yes.
Sasa kuna mtu ambaye pia alikuwepo hajawahi kusikiliza ile simulizi mashuhuda ya Mussa Chessa, kwa sasa kuna kitu anakipata hapa. Lakini pia Mussa Chessa, mimi na maswali mengi, lakini pia nawaonea huruma wasikilizaji kwa sababu pia wasikilizaji bwana na wenyewe wana maswali mengi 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 kuliko hata mimi.
Naam. Ndio.
Na kwa sasa kama wanatusikiliza msikilizaji wetu wa 97.1 Rise FM, unaweza ukatupata moja kwa moja kwenye Facebook kwa jina la Mr.
Mr. Clever TZ.
Clever TZ. Haya, asante. Lakini pia SMS za wasikilizaji, kuna huyu hapa ananiambia jamani, okay. Mussa Chessa, ngoja kuna swali nitakuuliza hivi.
Yes.
Maki wachawi sasa tunaamini kwamba kuna wachawi wa aina nyingi, lakini pia kuna wachawi ambao wanakuwa wamebeza labda kwenye kitu fulani, kuna kitu fulani kwenye kutengeneza majini, kuna mwingine ukimwambia wanitengenezee jini mchawi hawezi, mwingine ndio taaluma yake.
Asante, karibu. Yes. Naam.
Wewe umesema ilikuwa kwenye kutoa mimba watoto wachanga wale, lakini pia uchawi wa radi unaofahamu Mussa Chessa?
Vizuri sana.
Utakuja utuambie bwana, kuna radi moja imepiga Morogoro hapa baba, tuelewi ni nini ilipiga.
Vizuri sana. Acha tu niseme kwamba hakuna kitu ambacho kinachohusiana na uchawi. Naomba niwaambie wasikilizaji, hata kama kuna watu wameumizwa na saizi kuna wasikilizaji ambao wengine wameshashikiliwa na nguvu za kichawi, acha nikwambie tu kitu kwamba hakuna swala lolote linalohusiana na uchawi wowote.
Yes.
Napozungumzia ni wowote ambao Mussa Chessa sifahamu, Mussa Chessa siuelewi na nilikuwa sielewi. Ndio maana nasema kwa sababu nilikuwa nauelewa, na wale ambao wamefungwa na wameshikiliwa katika vifungo hivyo ni lazima hivi wanavyonisikiliza ni lazima wafungwe, kwa sababu miba ulipotomea ndipo unapofanyaje, unapotokea.
Unapotokea.
Kwa hiyo ni neema tunisema kwamba ni neema ambayo imepatikana. Mimi nasema kwa sababu ulinzi ninaopata ni kwenye dua za Watanzania kama hivyo wanaonisikiliza, wanapoendelea kuniombea, Mungu mlinde, endelea kumlinda Mussa Chessa, endelea kumbariki na kumuinua. Hayo ndio wananifanya mimi wale wa upande wa pili wasiweze kunipata kabisa, na ndio maana Mungu anaendelea kunitumia kwa kiwango kikubwa mno, kwa sababu anauona uhitaji wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, kwa sababu yale mahitaji na wale wanaoumizwa sio tu wa Tanzania, kwa sababu ukizingatia mimi niliokoka tayari niko mbioni kuelekea Nigeria, na kule tulikuwa tunaenda kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yalikuwa ni makubwa mno, lakini unaweza kuona jinsi gani ambavyo Mungu alininusuru na kuweza kunitoa katika matukio kama hayo. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania kwamba hakuna kitu ambacho kinachohusiana na uchawi ambacho sikifahamu mimi Mussa Chessa. Kila kitu ninakifahamu, iwe ni waradi, iwe ni wanyoka, iwe sijui una nini, chochote kile ambacho mtu anatengenezewa. Unajua Mungu atengenezi uchawi, lakini binadamu ndio anatengeneza uchawi. Kwa kila anachokitengeneza mtu ni lazima mimi nakifahamu. Kwa hiyo nafahamu na wasiwe na wasiwasi. Mungu ameamua kuniokoa mimi, sio kwa akili yangu, ni kwa ajili ya uwezo wa Mungu tu. Kwa hiyo niwaambie wasikilizaji tu kama kuna masaibu yanaendelea kuwapata, yanafanya nini, muda wa kufunguka na kuwa katika hali za kawaida sasa ndio huu. Mungu ni mwema ambaye amenitoa huko na kuniweka hapa nilipo sasa hivi.
Kwa nini aliamua kuacha wizi? Na tunajua hiyo ni spirit iliyo ndani ya mtu, by Daniel Mtove wa Sua. Lakini pia eti kwa hilo nadhani ulisikia sauti ya Mungu.
Yes.
Aya, nilikuwa namkataza bwana, wewe okoka, huko sio sehemu salama. Akairoga ile sasa, huyu nani anaongea na mimi wakati mimi ndo mchawi mwenyewe? Akaloga lakini kashindikana. Haya, anasema mi naitwa Jackson, nauliza swali, kile kikundi chake bado kipo au kikundi?
Na. Aha. Naomba nilijibu hilo swali. Unajua unapokuwa ni mtawala wa kitu fulani na wengi wanakutegemea wewe, Wakishaona mtu ambaye alikuwa anategemewa tayari kuna kitu kimetokea kwake, waga kuna usambaratikaji unaotokea pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kati ya wale kuna wawili tayari ambao wameshaokoka.
Okay.
Yule mtu wa kwanza aliyenipandisha mimi nilikuwa sijapanda ndege, ungo, wanasema ungo, na wasikilizaji wangu wasije wakafikiria kwamba ni ungo tu. Hapo nikipata nafasi nitawaelezea kwamba nilianza kupaa kwa kutumia nini. Kwa hiyo yule aliyekuwa wa kwanza kunibeba mimi, kunipeleka kule kwenye kikao, namshukuru Mungu kwa sababu yeye naye ameshaokoka, maana nilimfuata moja kwa moja.
Wow.
Lakini pia kuna moja kati ya jambazi ambayo pia nilikuwa naye pia amekusha. Kwa hiyo nina kazi ambayo ndio niko nayo kwa kweli, kuhakikisha hata wale wote niliokuwa nao pia na wao wamrejee na kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo ni
Amina. Anasema Musa ana watoto wangapi? Hii inaweza kuwa swali gumu kidogo na zito kwa Mussa Chessa, lakini pia unaweza ukalijibu Musa.
yes, najibu mbona na watoto watatu.
Ambao wapo.
Na
Ambao wapo mpaka saizi.
ya wapo ndio. Achana wale ambao nilifanya hivyo.
Okay, basi sawa, maana niliogopa kidogo, labda ndo alikuwa wao.
Yeah.
Sasa jamani, mnamuuliza hili swali gani jamani Musa jamani?
Hapana, nilikuwa nao.
Haya. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Yeah.
Mimi naitwa Angel, nipo Lukobe. Nilikuwa nauliza kuwa bibi yangu alikuwa mchawi lakini amefariki. Hakuna kwenye familia yetu mtu ambaye amerithisha uchawi huo. Je, kuna uwezekano wa mtu mmoja wapo kulisi agano hilo? Kwa nini mnataka sasa? Aya, asante. Sasa si ndio ufurahie. Sasa bwana Musa, hivi huko kuzimu kuna nini hasa tofauti na cha hapa duniani au ulichokuwa mkikifuata ni nini? Pia misukule inaweza rudi duniani, na pia kuna mawasiliano yote kati ya wakuu wa giza na Mungu?
Okay, utofauti wa kuzimu uko mkubwa sana tofauti na huku, kwa sababu kwanza waliopo kule ni watu ambao kwa hali ya huku wanaitwa ni majini, lakini kwa kule ni viumbe wa kawaida kama walivyo. Na mimi nayezungumza na wewe ni kwa sababu nilikuwa ni binadamu, kwa sababu nilizaliwa, lakini nilikuwa na uwezo binafsi ambao nilikuwa naufanya mkubwa mno. Na swali lingine amesema misukule sijalielewa,
Anaweza kurudi.
Inaweza ikarudi.
wanaweza kurudi. Acha niseme kwamba mpaka naongea hivi wapo watu ambao walikuwa tayari wameshukuliwa misukule zaidi ya 19 ambao sasa wamesharudi na wanafanya shughuli zao kama kawaida. Kwa hiyo kwanza niwafafanulie kwamba msukule sio mtu aliyokufa. Waelewe kwanza wasikilizaji, msukule sio mtu aliyokufa. Kuna vitu vinavyofanywa kuiaminisha familia yule ndugu ambaye anachukuliwa, ili waamini kama yule ndugu amefanyaje, amekufa, lakini hajakufa. Yule mtu yuko pembeni, na kile kinachofanyika kinafanyika ni vitu ambavyo vitawafanya wale wasiojua waone kama ndugu yao amekufa. Ndio maana wengi wanazika migomba, wanazika kwa huku kwetu pia kuna mti unaitwa Igihondo Gori. Ni mti fulani ambao una Igihondo Gori, ni mtu special sana, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wana Kigoma, unajua wana proof sana, wameproof sana kwenye masuala ya kichawi.
Kiondo gori
Kwa hiyo watu wengine walikuwa kama wanataka kushtukia shtukia mambo sana ya migomba.
ya migomba.
Kwa hiyo kuna mti ambao huko walibadilisha sasa ambao unaitwa ni Kihondo Gori. Kwa hiyo ni miti ambayo ni special kwa ajili ya kubadilishia sasa msukule. Kwa hiyo wakichukua sehemu ya sura ya kivuli cha yule ndugu wa yule mtu, alafu akavisha kati ya moja ya nguo ambayo alikuwa nayo yule marehemu, yule ndugu wa wale ndugu anasema kwamba ni marehemu, basi wanapata uhalisia wa yule mtu ambaye anaonekana tayari moja kwa moja ndiyo yuko pale, na kila kinachofanyika wanakiona kwamba ni yule ambaye yuko pale, lakini kumbe sio yeye. Yeye yuko pembeni, amewekwa ufahamu mwingine wa kuweza kushindwa kupiga kelele, kufanya, lakini matukio yote ambayo yanafanyika anakuwa anayaona. Na ndio maana pamoja na kuwa wanakuwa na uwezo wa kumchukua, hata siku ya kumchukua sio siku ile anakuwa amefariki. Unajua, siku ile anakuwa watu wanajua kwamba ndio amefariki, sio siku ya kuweza kumchukua. Wachawi pamoja wanafanya yote hayo, lakini hakuna watu pia waoga kama wachawi, kwa sababu kuridhika kwamba hawa ndugu hawezi kumfuatilia huyu mtu akamrudisha, ni ile siku ya mwisho ile wanayofanya wanasema kutandua msiba. Ile siku ndio wanaona sasa kwamba Watu wametukubalia na hamna mtu ambaye ataweza kufuatilia. Lakini sasa naomba niseme tu kwamba kupitia mimi na Watanzania ninayosema wanaonisikiliza, kama kuna, siombei kwamba watu wamepata matatizo, lakini kama kuna watu wanasikiliza na wamepata matatizo kama hayo na wanataka kutandua msiba, hata wasitandue, japokuwa hata wakitandua sio mbaya, uwezekano wa kurudi upo tu. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kupitia mimi, hata wao wenye matatizo kama hayo wanajua wameondokewa na ndugu yao kwa mazingira ya kutatanisha, muda wa kurudi ndo huu. Niseme na nirudie kwamba Mungu hajaniokoa mimi kwa bahati mbaya. Ni hasara ambayo ameipata shetani, lakini ni faida kwa Mungu ambaye sasa yale ninayofanya yanampa utukufu Mungu aliyoniokoa. Kwa hiyo ni hivyo, wajue kabisa kwamba Msukule hajafa. Msukule ni mtu ambaye yuko kawaida vile vile walivyokuwa wanamjua kwamba ni mwanafamilia, na kule alikwenda yuko vile vile, hajabadilika wala hajakuwaje. Kuna ile zama ya kusema kukatwa ulimi, kukatwa ulimi au kukunjwa ulimi. Kuna vitu vitatu waga vinafanyika. Kuna kukatwa ulimi, kukunjwa ulimi au kupewa tu ile ya kuweza kushindwa kusema. Sasa kukatwa ulimi hadi mtu ameshafikisha miaka 19 au 20. Ndio huyo
Kwamba akiwa msukuleni miaka hiyo au
miaka hiyo, akiwa uskuleni miaka hiyo tayari wale wameshapata umiliki wa kuweza sasa kwamba huyu akakae sehemu pamoja kwa moja. Unajua misukule wakae sehemu moja sana, wanakodishwa sana. Ndio maana hata mimi nilikuwa nawapeleka sana Dar es Salaam, yani kwa ajili ya kufanya kazi zingine. Nawapeleka Morogoro sana mashambani, nawapeleka sana Mpanda kuwauza huko, kuwakodisha huko, kwa sababu hawakai sehemu moja, kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi kwa mikataba, watu wanachukua, wanafanyia kazi, wanarudisha. Kwa hiyo hawawezi kukatwa ulimi kwa muda huo huo au kukunjwa ulimi, kwa sababu wanaweza wakasumbua, hasa kwa wale ambao wanakuwa wamefanyaje, wamewakodisha,.